Alam yani alladhina amanu an takhsha qulubahum bidhikrillah, hivi haijafika kweli wakati wale waliomwamini Allah wakasema Allah ni mmoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wake wa mwisho, haijafika wakati wakamwogopa Allah? Ndugu zangu, dini hii faida yake ni nini? Kama yatatolewa mawaidha watu hawataki kubadilika, wanataka nini? Yaani wewe zungumza utakavyozungumza, watu wanakutazama, wanajua Ramadhani kisha sisi tutaacha kusali. Watu wasiosali isipokuwa Ramadhani, hawa ndio watu wabaya kuliko watu wote. Tuna miaka mingapi ndani ya Uislamu? Kuna mtu ana miaka 20 ndani ya Uislamu, kuna mtu ana 30, kuna mtu ana 40, kuna watu wana 50, lakini mtu hajabadilika. Na tumechoka kuambia lugha za kubembeleza. Mnajua mnasali, mtasamehewa madhambi yenu, mtapata pepo bana, ukisali Ramadhani, ukitoa Ramadhani. Haya mambo ya kuambiana haya ni kupakana mafuta kupitia mgongo wa chupa. Mtu aweze akakaa miaka 11, miezi 11 asali. Uislamu gani huu? Ndani mwaka 85 wewe unaambiwa hubadiliki, 95, 2005 na 15, miaka 40 wewe hubadiliki. Wewe nani? Una kitu gani ambacho wewe unajivunia? Uislamu gani huu? Kama miezi 11 husali, ni zina, pombe, viroba, bangi, mirungi. Kumbe mjinga mpumbavu. Alafu sasa unajua Sheikh, sisi hatukumuonaga mtume Sheikh. Mtume bwana atatuombea sisi. Unajua Sheikh, kwa kweli mtume amekuja kwa ajili yetu, rahmatan lil alamin. Naam Sheikh, ni rahmatan lil alamin. Mtume ataombea tu wajinga kama hawa. Watu umepewa akili hawazitumii. Unakaa bila kusali, umeumbwa kwa ajili ya kusali, unaacha kusali kwa ajili gani? Kipi kinakushughulisha wewe mpaka uone kusali ni moja katika matatizo ya maisha yako, lazima uache ndio ufanikiwe? Unajuaje kama Ramadhani ya mwaka kesho ikija mimi ndio kuwepo wewe? Kweli hapa ulipo bado unaomba dua kuwa Ramadhani ikimalizika utaacha kusali? Wewe Uislamu nakakuletea huo. Allah anasema wala yakunu kalladhina utul kitabu min qabli, msije mkawa kama wale waliopewa kitabu kabla yenu. Nyewe mnawajua waliopewa kitabu kabla yetu. Fatala alaihim al-amad, wakapitiwa na muda. Fakasat qulubuhum, nafsi zao zikaingia kutu. Allah anawakataza Waislamu wasifanane na watu waliopewa kitabu kabla yao. Ndugu zangu, tunafanana na watu waliopewa kitabu kabla yetu. Huu Uislamu wa kusali Ramadhani tumeutoa wapi? Una nafsi lakini nafsi yako inakuwa kama ya bata. Fadhali ya bata na thamani. Una nafsi inachotaka unaipa, huna control nafsi yako. Ikitaka kuiba unaiba, ukitaka kunywa juisi unakunywa, ukitaka kunywa pombe unakunywa. Wewe nafsi ina gani hiyo? Kisha anasema walahum a'yunun la yubsiruna biha, wana macho lakini hayaoni. Haya macho ndugu zangu, hekima yake, unatazama kitu unapata muda wa kutafakuri. Kwa nini hili jambo liko hivi? Kwa nini Allah akatengeneza hivi? Nyewe mnaona ziwa Victoria humo tunatoa masamaki tunakula, tunakula tunacheka tu. Lakini Allah atakapoanza kukuuliza swali moja moja, wewe ulikuwa unakula samaki, ulikuwa unafanya nini? Iko siku Ramadhani itakuja, sisi hatupo. Tena anasema lahum adhanun la yasmauna biha, hao watu wana masikio lakini hawasikii. Ndio nyinyi baadhi yenu. Hata tuseme vipi hamwezi kubadilika, mtarudi kwenye viroba tu, mtaacha kusali. Na mnatutukanisha, nyinyi ndio watu wabaya sana, mnatutukanisha. Nasema si ndio Waswahili walikuwa wamefunga funga. Unamwona anayekunywa bia huyo, alikuwa kwenye somo na yeye. Kweli alikuwa kwenye somo. Unafunga nini umelia? Unafunga nini umeomba? Unafunga nini wewe unasikitika? Siku ya kufungua rudi kwenye maasi. Itakusaidia nini?
Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.